Karibu tena kwenye podi ya Yusuf Juma na mwenzangu Bwana Mutala.
Mtala the Voice.
Habari ya Jumatatu, umetulia?
Vipi? Bwana, niko vizuri bwana. Unaendelea? Niko vyema bwana.
So leo tulitaka tujadili kitu ambacho kinaathiri watu wengi pia ambao wapo katika ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Kama haupo katika ndoa, siku moja kama unapania utapata mke ama utapata mume.
Mm. Mme.
Na kuna kitu ambacho kimekataa kabisa kutoka katika ndoa.
Mm.
Watu wachache sana wana discipline ya kuweza kuhakikisha kwamba wako 100% faithful katika ndoa zao.
Mm. Mm.
Hili swala ni swala la cheating katika mahusiano ama katika ndoa.
Mm.
So mimi si mtaalam wa mambo ya uhusiano, lakini mimi tu ni mjuzi wa vitu.
Mm. Mm.
Nimesoma vitabu vingi sana, nimeinteract na watu wengi sana wajuzi kuhusu mambo haya ya mahusiano na vitu kama.
Mm. Mm. Mhm.
So naweza tu kujaribu kupepeza sauti zao, misimamo yao, maoni yao kuhusu hayo maswala.
Mm. Mm. Mm.
Lakini siwezi kuketi hapa na nikajidai mimi ni msafi kama pamba ama najua yote kama Mwenyezi Mungu.
Eh, mm.
Lakini ni kitu ambacho tunachambua na vile vile kuangalia kwa undani tu, tukiangalia sides zote.
Mm.
So Bwana Mutala, wewe kibinafsi unafikiri kwa nini watu hufanya cheating katika uhusiano?
Mm. Eh.
Nini kinafanyika?
Unajua trust issues zinaanza mbali sana kulingana kwanza na vitu ambavyo vimelelewa, watu vile wamelelewa, na unajua pia vitu ambayo mazingira ambayo watu wako wakati mwingine inasababisha watu kuona kwamba cheating ni kitu cha kawaida tu.
Mm, mm, mm,
Unajua kuna vitu vingi vina influence cheating kabisa, na pia kuna vitu fulani vina influence hata shauku kabisa.
mm,
Kuna jamaa alikuwa ananiambia kwamba unajua akiwa mdogo alisema hii mambo yake ya kuamini watu ilikuwa vigumu wakati ati mamake anamuita ati, dadi kuja sitakufanyia kitu, lakini ukifika viboko.
mm, mm, mm. Alikuwa mtoto. Oh, wakati amefanya kofi, pigwa vibare, pigwa kofi.
Sasa akasema trust issues zinaenda chini.
Eh, so vitu kama hivyo. So kuna wale watu ambao kama anavyosema Bwana Mutala, kuanzia mwanzo mambo ya uaminifu inakuwa kazi, yani huwezi kuamini ya alafu.
Mm, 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 mm,
Lakini kuna kitu kingine ambacho kinasababisha cheating, na tuseme ukweli, watu wengi mostly ni tamaa tu, ni tamaa, tamaa.
mm. Tunataka yote.
Yani wewe dudu huwezi kulitia likatulia.
Unaonja huku na huku na huku.
Bana, linataka kuonja mboga zote jamani, alitosheki na nyama eh? Baada ya siku mbili linataka boga, baada ya boga tena linataka samaki eh? Kidogo dudu lataka kugeuziwa, lataka kuku, baada ya kuku lataka bata eh? Yani jamaa tu uridhiki na ulicho nacho. Tuseme ukweli Bwana Mutala, na hili na mostly wajua wanaume sisi ndo waathiriwa wakubwa, si waathiriwa actually, sisi ndo perpetrators wa cheating mostly.
But, mm, eh, mm. Wasababishi yani
Sisi tumeshtumiwa sana, sisi tuna tamaa zetu haturidhiki. Sasa mwanzoni, wakati unapomtongoza mkeo ama mpenzi wako, unamwona sasa ndo perfect wewe wa mahitaji yako, atatosheleza kila hamu yako, lakini inakuwa kwaje baada ya muda fulani hivi mtoto tena unaanza kuangalia cha nje bana eh?
mm, mm, mm. Eh. Unajua mtu wakati mwingine tu unajua kuna jamaa alikuwa ananiambia kwamba unajua unaweza kula kitu baadaye unajua kikilala kinakuwa kiporo.
Ah,
Jamaa unajua cheating yani inafanyika sana na watu wengi hawajui.
eh, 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 eh,
Mtu amekaa katika familia yake nini na demu yake ama mpenzi wake, lakini hajui kitu ambacho kinaendelea.
eh,
So jamaa fulani alikuwa ananiambia unajua alikuwa ameketi hivi, unajua hali ya kawaida tu wanaume nini wana change nini, wanasema huyu dem manze unaweza taka huyu dem. Huyu jamaa anasema ya huyu dem ako fiti nini.
eh,
Sasa siku fulani rafiki yake akamtumia namba fulani akasema manze niaje, ndio hii manze, chukua hii namba, huyu dem ugawa mbio sana.
mm, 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 mm. Eh,
Jamaa kupiga hivi kumbe namba dem yake.
sio mpenzi wake.
Mpenzi wake.
Alimtumia namba mpenzi wake.
Sasa jamaa ashamwambia huyu dem ugawa kugawa.
Oh my. Oh my. Sikugawa akifikiri ni mtu mwingine, kumbe ni mpenzi wake.
Watu wamechambua kama kurasa za Biblia.
Sasa hivi yatatupata kweli. So hili swala Bwana Mutala, watu wamekuwa wanauliza why do men cheat?
Mm.
Alafu na kitu hicho kimesababisha wanaume sana tunapewa majina. Unasikia men are dogs.
Mm. Eh.
Na alafu kitu ambacho kinashtua sana, yaani unaweza kupata mwanaume ana mtoto mwondoko, mtoto mzuri, mtoto yani ukiangalia we mwenyewe uko nje ana miuka miuka.
Eh. Mm. Mama chuma ana miuga miuga.
Uliniambia kumiuka ni kuteleza teleza.
Kuteleza teleza mtoto.
Yani unaona jamaa ana mtoto mzuri. Alafu bana unapata jamaa tena bana ana jicho la nje.
Eh. Bala.
Hivi unapata atosheki. Ndio mimi ndio niona jamaa afanye utani bana.
Mm.
Ati unaona msichana mzuri huyo, mwanamke mzuri huyo.
Eh. Eh.
Hey, kuna mtu amechoka na yeye. So unaanza kujiuliza sasa amechoka naye mbona?
Vipi? Vipi?
Eh?
Nini?
Mm?
Eh?
Na mimi wakati mwingine, na si ati mimi napenda kushabikia sana maisha ya uzunguni, but wazungu ni watu ambao hawawezi kuvumilia kitu ambacho hawapendi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Mzungu unaweza kupata ametalakiana zaidi ya mara 5.
Mm.
Sasa badala ya kudanganya mtu mmoja katika ndoa ati anampenda ama wanaishi naye pamoja, mzungu afadhali tuachane nikatafute mboga nyingine naotaka.
Mm. Mm.
Kama imefika mwisho kweli mmekinai mapenzi na yeye pia amekukinai, basi achaneni, kuliko kuhatarisha maisha kila mmoja wenu. Because sasa hizi mboga unaweza kwenda kukusanya huko ukizila, umechukua matomato, mabivu, hajaiva, umeyaleta, alafu tena unakuja unamtikilia kwenye nyama yake hivi.
Biringani nini kila.
Sasa hiyo ndo hatari unamtia mwenzako hata zaidi ya kupindukia kuliko chochote. So afadhali kama umemkinai, humtaki na hakutaki, basi afikeni makubaliano kwamba basi sisi tuna watoto fulani ama tumefika kiwango fulani, basi kama hatuwezi, kama unitoshelezi na ABCD, wacha nende zangu ende zako bwana Mutala, kuliko pretense.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Mimi Muislamu, kwa dini yangu wajua inakubalika mtu kuwa na zaidi ya mke mmoja, lakini kuna watu wana sina mpango.
Mm. Kwa hivyo na mpango gani?
Kuna watu wakati mwingine wana, my friends usually come and tell me, bana Juma, lakini nyinyi Waislamu mnaruhusiwa kuwa na zaidi ya mke mmoja, but kuna masharti, kuna kanuni, kuna mwongozo kuhusiana na hilo.
Mm.
It doesn't just mean that kwa sababu tumeruhusiwa katika dini then wewe unaenda unaanza kufanya huo mchezo mchezo wa kuchanganya tomato na biringanya na kila.
Mm. Mm. Za kufanya shopping. Mm.
Hapana, kama una uwezo na vile vile lazima ujue mkeo akubali na vitu kama hivyo.
Eh.
So kuna mwongozo ambao unawekwa pale kufuatilia.
Mm. Mm. Si ile kama yetu ya ni ya magharibi.
So hii yenu ya uko nyumbani reserve,
Mm. Wewe Protas, unajua usioe hiyo boma, usiende huko tena. Unajua kwanza papa yao mtoto alitoroka na bibi ya marehemu.
Alafu na vijana wa huko kwetu magharibi, kijana mdogo miaka 15, 16 ana mke.
Eh, mm, mm. Akivuna miwa anaoa mwingine.
Ana akivuna miwa hivi anaoa mwingine, anakuja Nairobi kutafuta kibarua. Huku Nairobi amekutana na mwingine. Sasa mashambani ana mke na watoto wawili na mkewe tena ana ujauzito, hali ya uchochole yani, ajui wanavyokula, wanavyosomeshwa, wanavyovalishwa,
Mm. Mm. Yaani mtu maskini bana, mpaka hata maskini pia ni maana muita maskini yani.
Anamuita maskini. Alafu akija hapa Nairobi kwenye mitaa tena ameenda amejibana kwenye toto jingine tena.
Mm.
So yani maisha yanakuwa hayana utamu kabisa, hayana ladha, vitu kama hivyo, kwa sababu ya tamaa tu ati.
Najua mtu anafikiri ni utajiri. Kuna jamaa alikuwa tena ananieleza kwamba jamaa fulani Rono Felix mwenyewe jeshi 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 kutoka Ruaha.
Ni mtu timu, ako ndani ya timu.
Ananiambia kwamba unajua Mtala, unaweza kuwa hivyo unatafuta utajiri eti ndio uoe. Kwa saa vijana ambayo jua kumbe Mungu anangoja uoe ndio utajirike.
Oh, yani wewe unataka kuwa tajiri ndio uoe, kumbe Mwenyezi Mungu anangoja uoe ndio akupe utajiri.
Jamaa. Ndio kwa tajiri.
Oh my. Yaani sasa wewe angalia paradox.
Ni vigumu bana.
Yeah.
Hata mtu akipata zile pesa anapata, kama unapata mtu Nairobi pale anapata kitu kama 30,000. Hii 30,000 ukiweka hivi tuseme rent nyumba chini 10,000. Hmm? Uende hivi chakula hitajika. Ndio hiyo nauli pia ndio inahitajika. Pesa nyumbani mama anahitajika, mgonjwa nini nini vitu kama hivi, ama anahitaji kununua vitu mbili tatu chakula nyumbani, wafaa kumtumia. Inafanya vijana wengi wanasema kwamba ni vigumu. Watu wamesoma na madegree engineering nini, lakini haiwezekani kwa sababu ya hali uchumi hairuhusu watu kuoa.
Laiti baba zetu na babu zetu wangekuwa wanaogopa kuoa, kuanzisha familia kwa sababu ya hali ya uchumi, sijui tungekuwa tumezaliwa ama ingekuwaje.
Unajua zilinganisha
Tunafaa tuache kujipa ufinyu wa fikra kuhusu kila kitu na mambo ya usasa ati uchumi na ABCD. Let me tell you, wakati unajibana katika hali fulani kwamba huwezi kufanya kitu, basi huwezi kukifanya kwa sababu mwenyewe huna nia ya kukifanya.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
But wakati una ari, utatafuta njia, Bwana Mutala.
Mm.
Kwani wewe wataka kuniambia?
Mm.
Let me tell you, umaskini ni kitu ambacho kipo tu kwenye fikra yako.
Mm. Mm.
Hizo shilingi 30,000 unazosema mtu akipatiwa kama mshahara, kuna watu ambao wamefanya makubwa sana na chini ya hizo pesa.
Mm.
Tuseme anapata hata shilingi 15,000.
Mm.
But mashambani huyo mtu ana ng'ombe kama 10, mbuzi kaa 20.
Mm.
Huyo mtu ni tajiri, hawezi kushindwa chochote, ana watoto wake wanasoma na vitu kama hivyo.
Mm.
Wewe hujawahi kujiuliza kuna mtu ambaye wewe mwenyewe katika macho yako na huyu ni maskini.
Mm.
Maskini ana bibi watatu, kila mtoto amemaliza shule ya upili, ako sekondari, ako chuo kikuu. Lakini wewe tajiri na kitoto chako kimoja hiki umekangana nacho, umekwenda wapi, umefanya nini? Umepanga uzazi, mwanamke umempia mpaka baba fulani wewe, nenda kadungwe sindano ama uwetewe koili ya miaka 6. Yani mtu amezaa mtoto leo, unangoja baada ya chaguzi zingine mbili ndio apate mtoto anayefuata, ati kwa sababu anapanga uzazi akiogopa kwamba hana pesa za kuweza kutosheleza mahitaji ya familia.
Eh. Unajua kuna jamaa tena alikuwa ananiambia, tunajua hii Kenya, unajua kuna kitu kama career. Unamaliza hii degree yako in engineering kidogo hivi, unaingia kazi ya marketing, unakaa kidogo, unaenda audition za comedy kidogo.
Kwa mchekeshaji.
Unakuwa presenter kidogo, unajoin, unakuwa MP, unaiba pesa zinajaa, kansela kulima, unaenda India unakufa.
Wale. Hiyo ndio imekuwa safari. Yaani safari ya maisha yako yote inakuwa summarized na hatua 5.
Wala nakwambia.
Nakwambia. Eh?
Eh.
Hizi mambo, kuna mambo mengi yanaendelea huku nje bana. Unajua yana reduce self esteem ya watu, watu wanaona kwamba hawafai, hata like wanaume pia anaona hafai, unapata dem pia anahisi kwamba hafai.
Basi tafuta naye kufaa.
Bana hivi majuzi bana, nimetembea tu bana, nilikuwa town hivi, natembea tu bana, lori fulani ananipita hivi bana.
Lori.
Bana haikuongea kitu kizuri. Imeandikwa hivi bana, ati mea makalio ndio nikupe lift bana.
Nikupe lift.
Sasa imagine vitu kama hiyo.
Hayo mambo yote hayo. Unajua wanaume sisi tunatamani kila kitu, but punguza matamanio yako to your irreducible minimum.
Ile kitu ambacho unaona kwamba hiki kitanisaidia.
I can deal with this.
Na pia unapiga hesabu, unaangalia huyu ni mke anaweza, unajua unakuwa na mke ambaye hata siku ya nini ya Parents Day anaweza simama kuongea.
Utaki yule hawezi kuongea.
Kuibisha.
Anakuwa hivi. Akiamka hivi, unaangalia, oh no.
Hakuna kitu ala content.
Oh no. Yaani unahofia sana.
Ukanikumbusha mambo ya kuleleka. Mimi nashangaa. Zile time ya kina Abraham bana. So watoto walikuwa wanalelewa kwa muda mrefu.
Mbona tena?
Adam Lola anatembea kala 250 years. Miaka 250.
Huo ndio umri wake.
Umri wake.
Lakini we Mutala, tuko hizi enzi zetu, enzi za kina Abraham zinakuhusia nini? Hawa ndio wale watu unawaambia pilipili soila inakuashia wapi ama ni nini? Sasa wewe so ni hivyo bana, nafikiri bana Mutala tumalizie hii kazi bana.
Bana, lakini hivyo ndio vitu vinaendelea nakwambia. So asante sana team, yani kuna team babu kubwa nzito, jeshi la Yusuf.
Team Juma.
Ukiangalia pale jamaa anajiita Juma, your namesake ako pale TV47, jamaa anasimamia sports pile. Ukiangalia pale bana Munene, jamaa wangu fulani hivi anauza asali kali, very konko kabisa.
Wanauza asali eh?
Ukiangalia pale tunaangalia Ogola kabisa, angalia Rono Felix toka Luhaha, angalia bwana Caleb.
Iya, Ogola.
Angalia
Caleb ule Baringo lakini anasema yuko Bungoma. Kuna jamaa anaitwa Ian, sijui pia yuko Bungoma ama Kakamega.
Kina Johnson.
Kuna jamaa anaitwa Slavian Okuku, jamaa wa Mlolongo huko Machakos, wanapiga vitu sana. So kumbuka kwamba unaingia pale YouTube una subscribe Yusuf Juma Kenya, pale Instagram pia unatia follow katika Yusuf Juma Official, na pia katika Facebook kuna group pale Yusuf Juma -YJ, na pia
Na pale unaangalia katika YouTube Mutala Mukosia The Voice, katika Instagram Mutala Mukosia The Voice, na pia katika Facebook Mutala Mukosia The Voice. Naitwa Mutala The Voice.
mimi ni Yusuf Juma.
Hii ni podi maalum ya Yusuf Juma.